Ndiyo kaka, habari bwana.
Nzuri.
Ndiyo, pole na majukumu kaka.
Tunayo na wewe pole na kazi.
Tupo bwana mkubwa.
Ndio.
Sawa sawa. Mimi nadhani umekuja kwa mara ya pili tokea wiki iliyopita ambapo ulikuja kupima damu kwa mara ya kwanza.
Naam.
Okay, sawa sawa. Sasa nadhani tuna marudio ya kupima damu kwa mara ya pili, na kipimo ambacho ulichokuja kukitumia sasa hivi sio kile ambacho anatumia Dr.
Sawa.
Msigwa, ni vipimo ambavyo vinatumika mahospitalini eh?
Naam. Eh,
Okay, sawa sawa. Na mi nadhani katika swala letu la upimaji, taratibu zetu za upimaji, dakika ni 15, dakika 15 ili kujiridhisha kwa majibu ya damu.
eh,
Ehe, kwa hiyo tukae tuangalie kipimo chetu mpaka mwisho ili tuweze kujua kwamba majibu yetu yametokea vipi kwa kipimo hiki ambacho wewe umekuja nacho ambacho kinatumika hospitali, ili tuweze kujua kwamba majibu yako yamepatikana kwa mfumo upi au majibu yapo vipi, ili tuweze kuona.
eh, ndio.
Sawa bwana mkubwa.
Sawa.
Na vipi maendeleo tokea siku ambayo umetoka hapa, afya yako jinsi ilivyo na maendeleo ya afya yako jinsi ilivyo labda?
Afya yangu kwa kweli ni nzuri sana, najisikia vizuri, ni mwepesi sana, yaani niko vizuri kabisa, yani sina tatizo lolote.
Mm. Mm. Aha. Aha.
Eh,
Basi mimi nikushukuru sana.
sawa.
Tukae tusubiri dakika zetu 15 zifike. Tuangalie majibu yetu yanapatikana, tunajiridhisha kiasi gani.
Sawa.
Asante sana.
Asante.
Mpaka tarehe mpaka hata hivyo nimekuwa nataka.